Wa TCO basi inachukua watu wote.
Mm. Ndio.
Unatembea, utembei, unasimama, unasimami, wewe ni wa kwetu.
Mm. Mm. Ndio. Ehe, sasa bwana, sasa hivi kinachoendelea mjini kuna mambo mengi especially kwa wanadiaspora wenzetu ambao wako Marekani. Kuna msiba ambao umetokea huko wa dada yetu anaitwa Alice Mbekenga ambaye amefariki ghafla akiwa katika chumba chake siku 4 zilizopita. Na kwa inavyosemekana dada huyu alikuwa ni bado mgeni na alikuwa bado hajapata sana nafasi ya kukutana na watu wengi na kufahamiana na Watanzania wengi ambao yamkini wangempa mawili matatu, na pia akawa yuko peke yake.
Ndio.
Nini kuna faida gani katika diaspora umoja? What is the importance ya kuwa katika diaspora ya Watanzania wenzako popote pale unapoenda?
Kwanza nitoe pole kwa wenzetu wa Marekani kwa huu msiba uliotokea, kwa kuwa ni msiba wetu wote.
Ndio, ndio, ndio,
Sababu unapoongelea Marekani na hapa ni kama unaongelea Zanzibar labda na Tanzania na bara, ni rahisi zaidi.
ndio.
Lakini pia tujikumbushe kwamba hizi nchi za upweke, hizi nchi sio nchi rafiki, kwamba kuna jirani atakuja atakugongea mlango, umeamkaje, habari yako, hii unaweza kukafa peke yako, harufu yako ndio itafanya watu wajue kwamba ndani kuna msiba.
Mm, mm, ndio, ndio,
Umoja amini wa TCO katika mfumo wa kusaidiana ni kwamba sasa tuna network ya kujua Canada viwanja viko vichache sana, lakini kiwanja cha Pearson ndio kiwanja kikubwa, kwamba ukiingia hapa TCO inajua kuna fulani ameingia na huyo fulani amekuja kwa kusoma, kaja katika kazi, kaja katika nini.
mm, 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 ndio, mm, mm,
Kwa hiyo kwenye database yetu kama TCO tunakuregister, alafu tunakuencourage vile vile ukaripoti ubalozini.
mm, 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 ndio.
Kuna ubalozi ambao kupitia kwenye website.
Kuna umuhimu wa watu kuripoti ubalozini wakajulikana na ubalozi wao.
Yeah, absolute.
Ndio.
Ni very important sana kuweza kuripoti ubalozi kwa sababu katika website ya ubalozini, najua wageni hawezi kujua, kuna sehemu pale kuregister.
Mm. Mm. Ah, kumbe.
Unaporegister pale, msaidizi wa balozi ama ofisi ya balozi ina uwezo kukutrack wewe Mtanzania.
Mm. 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 Mm.
Ukipata shida, ina uwezo pia kusema huyu ni mtu wetu, huyu mtu wetu.
Kwa ubalozi pia unajali maendeleo ya Watanzania waliopo hapa Canada.
Hao jamaa wako vizuri.
Ndio.
Nafikiri katika utendaji kazi balozi ana kazi nyingi sana.
Mm.
Mmojawapo ni kama mlezi wa Watanzania hapa ambayo yuko hapa.
Ndio.
Hao jamaa wanafanya kazi vizuri, wanaweka watu pamoja, na hili nilirudie.
Mm. Ndio. Mm.
Unapokuwa umekuja, nizungumzie kwa sababu tuko Canada. Njoo Canada, omba kuonana na viongozi wa community mbalimbali za Watanzania ziko hapa.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Sio TCO tu, kuna community nyingi, ingawa wengine hazijulikani kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini omba kuonana na hao viongozi. Sema mimi nimekuja hapa, lengo langu kubwa nimekuja kusoma, nimekuja sijui viberiti, sijui moto, sijui nini ni nini, wherever it is.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Wewe omba.
Mm.
Ukishaingia kwenye mfumo wetu sisi tunakuregister, tunajua tunaye Esther Nyagawa, huyu tunaye.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Ina maana viongozi wa TCO wao watakuwa wanakupigia simu kukutrack wewe. E bwana, umeendeleaje?
Mm.
Kwa sababu sasa hivi tuna data ya kusema kwamba kila wiki lazima tujuane, kwa sababu watu wanakufa majumbani.
Mm. Ndio. Sasa kuna mtu anaweza akajiuliza najiunga vipi na TCO?
Vizuri, swali zuri sana hili. Kwa sasa unapopata hii interview, wewe ukifika Canada, ukifika hapa, ukishuka tu airport, yoyote ukimuuliza TCO inajulikana.
Mm. Ndio. Na kweli TCO inajulikana.
Yoyote.
Mm.
Yaani hata hii media yako wewe ya Diaspora TV akikufuata wewe kafika TCO.
Ndio. Mm. Kashafika.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo niwasisitize haswa kuja kusoma. Ukija hapa unakuwa na passport yako, si ndio?
Mm. Ndio.
Usiishie tu kwamba nina mikono ya agent ama agent ambaye kanifikisha shuleni, ambaye chuoni, yule ameshakula hela yake, bado kuna maisha ndani ya Canada yako very complicated.
Mm. Yule kashamaliza kazi yake, umeshaingia. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Tofauti mtu anavyodhani kwamba hivi na hivi na hivi. Sikatisha tamaa.
Mm.
Huku ni pazuri, kwa wote ni pazuri, maisha yako popote. Lakini hapa kidogo kuna mfumo wa system wa kuweza kufanya maisha yako yaende kutokana na system.
Ndio. Ni kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo maana ikifika hatua umeingia, nenda kwenye website ya utaona pale diaspora, ukiregister utajiregister.
Mm. Mm.
Ukishindwa kabisa, TCO itakusaidia kukuingiza kwenye mfumo wa ubalozi Canada, ili ubalozi chochote kinachotokea ukikipeleka kinajua huyu ni mtu wetu, huyu yuko hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm. Asante. Pause kwanza hapo. Tumpishe, anataka kupita.